بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya risala 10 asbab linshirah as-sadr لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi aliotanguliza Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala katika hii risala, kisha akaanza kutaja sababu hizo 10 zinazopelekea mwanadamu kupata utulivu wa moyo na ukunjufu wa kifua. Qala sababu al-awwal tawhid Allah wa ikhlasu ad-din lahu, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zote Muislamu. Qala fa tawhid Allah azza wa jalla wa ikhlasu ad-din lahu yu'addu a'zama sababin li shirah as-sadr, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumtakasia Allah amali zako ni miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea kuupata utulivu wa moyo. وهو الغاية التي خلق الله الخلق لأجله. توحيد ndio malengo ambayo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake. Ana viumbe vimeumbwa kwa ajili ya tauhid. Wa aujadahum litahqiqiha, kawaleta viumbe wake hapa ulimwenguni majini na watu ili kuhakiki jambo la tauhid. Kama qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada. Illa liya'budun ay yuwahidun. Fallahu azza wa jalla إنما خلق الخلق لتوحيده وإخلاص الدين له ذلا وانكسارا وخضوعا وطاعة وامتثالا لأوامره وإفرادا له بجميع أنواع العبادة. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake ili wampwekeshe yeye katika ibada na wamtakasie yeye amali zao. Kwa hivyo wasijidhalilishe isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasinyenyekee isipokuwa kwake yeye. Kadhalika wamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho yake, na wampokeshe katika aina zote za ibada, simshirikishe na chochote. Kama qala ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni yake yeye Allah, basi usiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule. وقال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء, Hawakuamrishwa waliopewa vitabu kabla yetu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wamtakasie yeye amali zao zote, wawe watamidi katika tauhid na kujiepusha na kila aina ya shirki. فكلما كان العبد أعظم تحقيقا للتوحيد وأعظم عناية به ورعاية لحقوقه وواجباته وبعدا عن نواقضه ونواقصه، كان ذلك أتم في انشراح صدره وراحة قلبه وطمأنينة نفسه وسعادته في الدنيا والآخرة. Kila mja anapokuwa zaidi katika kuihakiki tauhid katika maisha yake na akajishughulisha zaidi na tauhid na akaichunga haki ya tauhid na yale ambayo ni wajibu juu yake, na akajiweka mbali na vinavyochangua tauhidi yake na kuitia upungufu, kila mja akiwa zaidi katika hilo, kana dhalika atamma fi inshirahi sadrihi wa rahati qalbihi, ndipo anapopata kwa utamamu zaidi na kwa kukamilika zaidi kule kukunjulika kifua chake na kupata raha katika moyo wake na kupata utulivu katika nafsi yake na furaha hapa duniani na kesho akhira. Kwa mtu wa tauhid ana raha katika moyo wake na utulivu, hapati dhiki. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fa'a'zamu asbab sharh as-sadri at-tauhid, sababu kubwa inayompa Muislamu ukunjufu wa moyo, raha na utulivu wa moyo ni tauhid. وعلى حسب كماله وقوته وزيادته يكون انشراح صدر صاحبه. Na kwa kadri ya vile tauhidi inavyokamilika na kuwa na nguvu na kuzidi katika moyo wa mja, ndiyo kadri ya ukunjufu anaopata yule mwenye kuwa na haya, yule anayesifika na sifa hii ya kuwa na nguvu katika tauhid na tauhidi kuzidi katika moyo wake, huwa na ukunjufu zaidi katika moyo wake. Qala Allah Ta'ala, afaman sharaha Allah sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi. Je, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia kifua chake kwa Uislamu na akawa yuko kwenye nuru kutoka kwa Mola wake, bimaana huyu ni sawa na yule aliye na moyo mgumu na kifua kilichobana, watakuwa sawa kweli hao? وقال الله سبحانه وتعالى katika sura al-An'am, na aya tumekariri mara kadhaa, Allah subhanahu wa ta'ala asema, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, basi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuongoza humfungulia kifua chake kwa Uislamu akaukubali. ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Na anayetaka apotee ukifanya kifua chake kina dhiki, kimebana, kama kwamba anapanda mbinguni juu. Falhuda والتوحيد من أعظم أسباب شرح الصدر. Kwa hivyo uongofu na tauhid ni katika sababu kubwa sana za mtu kupata ukunjufu wa moyo na utulivu wa moyo. Na ndio maana utaona hakuna watu ambao wana utulivu wa moyo kama ahlus sunna, kwa sababu wameufuata uongofu, na juu ya kuwa wameufuata uongofu, tauhid namna wanavyoisoma kwa wingi na kuielewa na kuifuata, Kwa wale wenye kufuata Allah subhanahu wa ta'ala huwapa utulivu mkubwa sana katika moyo. Ibn Qayyim asema falhuda wat-tauhid min a'zami asbab sharh as-sadr والشرك والضلال من أعظم أسباب ضيق الصدر وانحراجه. Na shirki na upotofu ni miongoni mwa sababu kubwa zinazoleta dhiki katika kifua cha mwanadamu na kubanika, akawa ana dhiki, hana raha kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. انتهى كلامه رحمه الله. قال الشيخ: وإنما خلق القلب الذي في صدر الإنسان لتوحيد الله والإخبات له عز وجل. Huu moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah katika ibada. Kadhalika huu moyo umeumbwa kwa ajili ya kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا أخرج عن الغاية التي خلق لأجلها اضطرب. Ule moyo ukiondolewa katika yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameuumba, utaukuta hauna raha, utikisika, umechanganyikiwa, haujielewi. ودخل عليه من الهموم والغموم والمكدرات بحسب بعده عن توحيد الله وإخلاص الدين له. Na itaingia katika moyo ule dhiki na mambo yenye kuuchafua ule moyo kwa kadri ya vile yule mwenye moyo huyu atajiweka mbali na tauhid na kumtakasia Allah amali zake. Kwa jambo la kwanza kabisa, ikiwa mtu kweli ataka kupata utulivu wa moyo wake, aisome tauhid, ajifunze tauhid. Usipoisoma tauhid na kuitabikisha katika maisha yako, huwezi kupata utulivu wa moyo, kwa sababu Allah ameuumba huu moyo ili umpokeshe yeye katika ibada. Kama vile macho, mtu akitaka kupata pumbao hutizama kile kinachomfurahisha katika mandhari nzuri, akatizama miti na mabustani mazuri. Kadhalika pua yake hunusa harufu nzuri ikapata utulivu, sio? Moyo huu haupati utulivu isipokuwa katika tauhid. Tauhid ikikosekana, basi haiwezekani ule moyo kupata utulivu. Na ndiyo maana mara kwa mara huhimizana kusomeshana tauhid, kwa sababu ndiyo chanzo cha kila khairi fi dunya wal akhirah. Qala as-sababu athani, taja sababu ya pili, النور الذي يقذفه الله عز وجل في قلب عبده, ni ile nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huitupa katika moyo wa mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake humjalia nuru katika moyo wake. Ile nuru ikawa ni sababu ya kumpa utulivu wa moyo huyu Muislamu. Qala ta'ala afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Je, yule ambaye Allah amemkunjua kifua chake kwa ajili ya Uislamu, basi yuko katika nuru kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sasa hivi tumetaja, ay fahuwa ala nurin amaddahu Allah bihi, yuko katika nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Minnatan wa fadla, ni neema kutoka kwa Allah na fadla kutoka kwake. Na hii si kwa uwerevu wa mja, la, ni fadla moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-nuru huwa nuru al-iman, Na hii nuru inayokusudiwa hapa ni nuru ya iman. Fa innahu yashrahu as-sadra wa yuwassi'uhu wa yufrihu al-qalba. Nuru ya iman yakunjua kifua na kukifanya kipana na kuufurahisha moyo. Fa idha fuqida hadha an-nur min qalbi al-'abdi dhaqa wa haraja. Ile nuru ikikosekana katika moyo wa mja basi upata dhiki, ukabanika. Wasara fi adyaqi sijnin wa ashabihi, ukawa katika jela ambayo ina dhiki zaidi, ngumu zaidi. فنصيب العبد من انشراح صدره بحسب نصيبه من هذا النور. Kwa nasibi ya mja, sehemu ya mja katika kupata ukunjufu wa kifua na utulivu wa moyo ni kwa kadri ya sehemu yake atakavyopata hii nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: فالقلب الذي دخله نور الإيمان وانشرح به وانفسح يسكن للحق ويطمئن به ويقبله وينفر عن الباطل ويكرهه ولا يقبله. Ule moyo ambao umeingia ndani yake nuru ya imani ukawa ni wenye kufunguka na kupata ukunjufu, moyo huu hutulizana katika haki na kuikubali ile haki. Ukimuona mja ameikubali haki na kuifuata haki, ni kuwa Allah amejaalia ule moyo wake, ameujalia nuru, ukawa hautulizani katika batil, bali waichukia ile batil, hawaikubali na hukunjuka katika haki na kuikubali. Na hii ni neema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. ولهذا ينبغي على العبد أن يطمع في هذا النور طمعا عظيما، ويرجو من ربه أن يجعله من الذين أكرمهم الله بنور الإيمان منة منه وفضلا. Sababu hiyo atakikana mja awe na tamaa sana na nuru kama hii kutoka kwa Mola wake, na aitarajie kutoka kwa Mola wake, amtarajie Mola wake amjaalie yeye ni katika wale ambao Allah amewakirimu kwa hii nuru ya iman kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. Lakini Allah amekupendezeni iman na akaipamba katika nyoyo zenu. وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Na amekufanyeni nyinyi muuchukie ukafiri na upotofu na uasi, hao ndio walioongoka. Kisha Allah hapo akasema nini? Fadlan min Allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake, na Allah ni mwenye kujua, mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kuuchukia ukafiri na kuipenda imani, hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasalu rabbahu an yujaddida al-iman fi qalbihi. Kwa juu ya mja afanyaje ili ipate hii nuru? Ni juu ya mja amuombe Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya imani katika moyo wake daima, liyazdada nasibuhu min hadha an-nuri wad-diya, ili apate zaidi nasibu yake ya hii nuru na huu mwanga unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فقد روى الحاكم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب الخلق. Hakika imani huchakaa katika kifua cha mmoja wenu kama inavyochakaa nguo iliyochakaa. Nguo ikichakaa namna inavyokuwa ndio inavyokuwa imani. Fasalu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya imani katika nyoyo. Na tuliwahi kusoma risala hapa Sheikh Abdul Razzaq, Tajdid al-Iman, risala ndogo nzuri sana, tusome mwanzo mpaka mwisho.
Na audio nafikiri zipo. قال الإمام محمد بن أسلم الطوسي رحمه الله: فبدء الإيمان من قبل الله فضل منه ورحمة ومن يمن به على من يشاء من عباده. Kwa ile imani kuanza katika moyo wa mja ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila kutoka kwake na rehma zake, na ni neema Allah humpa yule anayemtaka katika waja wake. Fayaqdhifu fi qalbihi nuran yunawwiru bihi qalbahu, Allah huitupa katika moyo wa mja huyu nuru, akatia nuru katika moyo wake. Wayashrahu bihi sadrahu, na kuufungua na kukunjua kifua chake kwa hiyo nuru. Wayazidu fi qalbihi al-imana wa yuhabbibuhu ilayhi, na huzidisha katika moyo wa mja huyu iman na kumpendezea iman. Fa idha nawwara qalbahu وزين فيه الإيمان وحببه إليه آمن قلبه بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر كله خيره وشره. Kwa hivyo akiipamba Allah iman katika moyo wa mja na kumpendezea iman, basi moja kwa moja moyo wake utamwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na kuiamini qadar khairi yake na shari yake. Wa amana bil ba'thi wal hisabi wal jannati wan nar hatta kaannahu yanzuru ila dhalika, na ataamini siku ya kufufuliwa na kuwa atahesabiwa mbele ya Allah, na ataamini janna na moto kana kwamba aona kwa macho yake. Wadhālika minan nuri alladhi qadhafahu Allah fi qalbihi, na hii ni kutokamana na nuru ambayo Allah ameitupa katika moyo wake. فإذا آمن قلبه نطق لسانه مصدقا لما آمن به القلب. Ule moyo ukishaamini, ulimi moja kwa moja utatamka kile ambacho amekisadikisha na kukiamini katika moyo wake. Ule ulimi ukasadikisha kwa kutamka. Kwa ule ulimi utatamka kusadikisha yale aliyoyaamini katika moyo wake. Wa aqarra bidhalika, na kukiri hilo na kulikubali. Wa shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na atashuhudia shahada ya la ilaha illa Allah na kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa anna hadhihi al-ashya allati amana biha al-qalbu fahiya haqqun, na kuwa hivi vitu ambavyo moyo umeamini ni haki. Fa idha amana القلب وشهد اللسان عملت الجوارح فأطاعت أمر الله. Moyo ukishaamini na ulimi kushuhudia, moja kwa moja kinachofuata ni viungo vitatii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waamilat bi'amali al-iman, kufanya amal za iman. Waaddat haqqa Allah 'alayha fi fara'idhihi, kutekeleza haki ya Allah juu yake katika yale aliyofaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wantahat an maharimillah, na kukomeka na vile ambavyo Allah ameviharamisha. Imanan wa tasdiqan bima fil qalbi wa nataqa bihi al-lisanu, kwa kuamini na kusadikisha kile ambacho kipo ndani ya moyo na kutamkwa kwa ulimi. Fa idha fa'ala dhalika kana mu'minan, akifanya hivyo mja atakuwa basi huyo ni mu'min wa kikweli, shakuwa mu'min. Tizama imeanza wapi? Imeanza na ile nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aitupa kwa moyo wa yule anayemtaka katika waja wake. Kwa hiyo tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala aijaddid ile iman katika nyoyo zetu. Hii ni katika sababu ya kupata utulivu katika moyo wa mwanadamu. Asababu thalith tahsilu alilm an-nafi'i insha Allah ta'ala, pamoja na inayofuata tajaribu kusoma katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.